Mkoani Mtwara, katika jitihada za kukabiliana na tatizo la mimba kwa wanafunzi, halmashauri ya mji wa Newala mkoani humo imeazimia kujenga mabweni katika shule zake za sekondari, lengo likiwa ni kudhibiti uzururaji kwa wanafunzi wa kike, jambo linaloelezewa kuchangia wanafunzi hao kujiingiza katika mambo mabaya. Gaya ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Newala ambaye anasema halmashauri yake imetenga fedha kwa katika bajeti ya mwaka 2017-18 kwa ajili ya kujenga bweni lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 100 wa kike katika kila shule kukabiliana na tatizo hilo.
Kwa mwaka huu wa fedha pia tumetenga fedha kwa ajili ya kujenga bweni, na tuna mpango kama tutapata fedha, kila shule ya sekondari tuwe na bweni moja la kuchukua watoto 100 ili tuweze kuondokana na changamoto za mimba. Na mabweni hayo watakaa watoto wa kike, kwa sababu wale ndio wanapata matatizo. Kwa mfano ukiangalia kutoka shule ya sekondari ya Kusini mpaka ufike shule ya sekondari ya Maregesi kuna umbali pale zaidi ya kilomita 30 ambao wale watoto wanatembea kwa miguu. Kwa humo njiani wanakutana na vijana ambao si waaminifu, wanawarubuni, wanatembea nao na mwisho wake wanawapatia mimba.
Baadhi ya wanafunzi wa kike ambao wanakabiliwa na tishio hilo wanazungumzia hali hiyo.
Nashukuru serikali kwamba imetusaidia kutujengea baadhi ya mabweni kule ambayo yanakidhi haja ya wanafunzi, japokuwa bado hajakamilika vizuri. Kwa hiyo na bwawa la chakula na pia na mabweni ambao kwa sasa muda sio mrefu tunakaribia kuingia katika ile mabweni.
Kuiahidi serikali na Watanzania kwa ujumla pamoja na walimu wangu wa shule ya sekondari Kiuta ni kwamba sisi wanafunzi wa sekondari Kiuta kama kidato cha sita ambao tunatarajia kufanya mtihani wetu wa kidato cha sita mwaka 2018, tunaahidi hatutawaangusha, tutafanya kile ambacho kimetuleta shuleni, kwani wanafunzi ambao tunajitambua na tunajua nini ambacho kimetuleta na nini ambacho tufanye sisi kama wanafunzi kufikia malengo yetu.
Toka Mtwara.